Kapili mbona hakai?
Na haraka nini? Tusubiri. Halo. Naam. Marhaba, nipe muda kidogo kama dakika 8 hivi.
Hii kumbe dawa zako kweli. Mbona chakula kimefifia eh? Eh.
Leo umetumia dawa siku ngapi?
Dawa nimetumia siku 7. Jifute mafua.
Oh, okay.
Magomeni usalama.
Eh,
Magomeni usalama.
Magomeni Salama. Nikiuliza tu kwa Dr. Msigwa tu napapata.
Leo tumie namba ya simu, ukiwapigia watakuelekeza.
Sawa.
Halo dokta.
Naam,
Shikamoo.
marahaba, hali yako?
Nzuri kabisa. Mimi nashukuru nilishakutumiaga message kwenye WhatsApp kwa natokea Kilombero huko. Kwa hiyo kesho ninataka nianze safari. Ile dokta, hela yangu ilikuwa pungufu.
Nipigie baada ya nusu saa.
Sawa dokta.
Unasemaje?
Hamna sema hizo dawa hii haitakiwi uzurure, nimekaa nyumbani tu sitoki. Naamka saa ngapi? Saa 12 na dakika 40 nimeweka alarm. Kwa hiyo dakika 40 nikiamka natia ya saa 1 kikombe kimoja na nusu, naiacha mpaka inafika saa 1 kamili, dakika 20 iko jikoni, namaliza naiepua na kunywa. Ikifika saa 2 kamili natia uji jikoni na uacha kama dakika 20 au 25, nachukua na ile A49 nachanganya na kunywa. Ikifika saa 3 kamili natia ile chungu vikombe viwili na nusu, naiacha inachemka dakika 25, kinabaki kikombe kimoja na nusu na kunywa mpaka saa 9 tena. Saa 9 vikombe viwili na nusu hiyo chungu inachemka mpaka saa 9 dakika 30 ibugia yote hivyo hivyo ya moto, jasho linatoka basi nakojoa mkojo mzuri. Saa 2 kamili au saa 1 na dakika 50 naeka uji. Uji unaiva dakika 15 20 na wenyewe. Muda huo saa 2 kamili nakunywa dawa. Maliza nachukua na uji wangu nachanganya na kunywa. Ikifika saa 3 tena hivyo hivyo vikombe viwili na nusu ya moto na hiyo hivyo hivyo kikombe moja na nusu.
Haya, piga picha, baada ya wiki tukutane tena.